Sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na karatasi ya tatu, swali la mwisho, sehemu ya E, fasihi simulizi, swali la 8. Ulumbi ni nini? Ulumbi ni ule uhodari wa kutumia lugha kwa ufundi wa kipekee, au unaweza kusema ni utumiaji wa lugha kwa mvuto na ufasaha. 8a Kirumi 2, ulumbi hutekeleza majukumu gani katika jamii? Yaani umuhimu wa ulumbi katika jamii. Kwanza, hukuza uwezo wa kujieleza hadharani, hukuza ujuzi wa ufasaha wa lugha, ni msingi wa kuteua viongozi, kwani viongozi wanavyokuwa walumbi wazuri ndio wanavutia wapiga kura wengi. Pia uhifadhi utamaduni wa jamii, huburudisha na kustarehesha wakati wanajamii wanamsikiza mlumbi. Hukuza uzalendo, huweza kutumiwa kuwasilisha ujumbe muhimu. Mwisho ni kitambulisho cha utabaka. Tatu, eleza vipengele 6 vya kuzingatia katika uchanganuzi wa hadithi. Alama 6. Kwa hivyo ukichanganua hadithi unaangalia maudhui, unaangalia ploti, mandhari, wahusika, usimulizi. Kwa hivyo vipengele 6 ambavyo unaangalia katika uchanganuzi wa hadithi ni dhamira, maudhui, ploti, mandhari na wahusika. Na kwa sababu umeambiwa eleza, unaeleza dhamira ni lengo la hadithi au lengo nia inayokusudiwa na hadithi. Maudhui ni mambo yanayoelezwa katika hadithi au ni mambo muhimu yanayoelezwa katika hadithi. Kwa mfano hadithi kama hekaya, na wakati mwingi ni ujanja na maadili. Maudhui mengi ni kuhusu maudhui ya maadili. Pia tatu ni ploti, ni mtiririko wa vitushi au tukio katika hadithi. Na kuna mandhari ambayo ni mazingira ya wakati, hali au kimaeneo. Kunaweza kuwa na mandhari ya kuogofya, yenye msitu au majitu. Tano, kuna wahusika ambao ni viumbe katika kazi ya fasihi. Tunasema ni viumbe, si watu binafsi, kwa sababu wameumbwa na mwandishi wa ile kazi ya fasihi. Kisha mwisho kuna usimulizi, na hadithi inasumuliwa katika nafsi ya kwanza au ya tatu. Swali la ba, eleza namna ambavyo hadhira huhusishwa katika uwasilishaji wa fasihi simulizi, alama 6. Kwa hivyo hadhira huhusishwa kwa kuuliza maswali, kujibu maswali, kuwahusisha katika nyimbo, kucheka pamoja, kupiga makofi, kushangilia, mdokezo, kuuliza maswali ya balagha ili kuibua hisia, mtu wa kidrama, pia kuvaa maleba na kwa kupiga, kuzitumia ala za muziki. Kumbuka kuwa umeambiwa ueleze. Kwa hivyo unasema kuuliza maswali, wanaweza kuuliza maswali kuhusu ile hadithi ambayo inawasilishwa. Kwa mfano, huo ni mfano mmoja wa tanzu za fasihi simulizi. Kwa hivyo iwapo ni hadithi, wanaweza kuuliza maswali kuhusu ile hadithi, wanaweza kujibu maswali. Pale kwenye hadithi kunaweza kuwa na wimbo, na wakati fanani anaimba ule wimbo, hadhira inaweza pia kuhusika katika kuimba. Kucheka pamoja, labda kuna mhusika ambaye anachekesha. Iwapo ni kwa mfano hekaya, katika kupiga makofi. Kwa hivyo unaeleza mambo haya bayana. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo ungependa nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe.
Na kwa kunisikiliza.